Apewe sifa mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo. Siku hii ya leo, kwa neema ya Mungu, tuna somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya baraka. Nguvu ya baraka. Unajua mpendwa, Mungu alipomaliza tu kazi ya kutuumba, alifahamu wazi kwamba ili tuishi vizuri na ili mambo yaende vizuri, tunahitaji baraka, tunahitaji kubarikiwa. Na ndio maana mara baada ya uumbaji, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 utaona namna ambavyo Mungu amemuumba mwanamume na mwanamke. Na baada ya hapo mstari wa 28 Biblia inasema akawabarikia, akatamka baraka juu yao. Kwa nini alitamka baraka juu yao? Alitamka baraka juu yao kwa sababu alijua kabisa ya kwamba ili wafanikiwe bila kutumia nguvu kubwa, na ili maisha yao yaende vizuri, na ili wastawi, na ili mambo yao yaende kama ambavyo mimi Mungu nimekusudia, wanahitaji kubarikiwa. Na ndio maana Mungu akatamka baraka juu yao. Ile baraka ndio iliyowasaidia mwanadamu wa kwanza Adam pamoja na Eva kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia waishi, kuishi maisha yaliyojaa kustawi, kuishi maisha yaliyobeba mafanikio, kuishi maisha yenye mafanikio bila wao kutumia nguvu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wamebarikiwa. Kwa kuna namna Mungu anatamani tuishi kwenye baraka ambazo ametuumbia au ambazo tumeumbwa nazo, ili tuweze kufanikiwa na ili tuweze kufika pale ambapo yeye amekusudia tuweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani tusome kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 tuanzie 22. Hesabu sura ya 6 tuanzie mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Mpendwa mtazamaji, ukijaribu kuangalia haya maandiko vizuri ambayo tumeyasoma, utagundua kwamba haya ni maelekezo anayotoa Mungu kwa makuhani ambao ni Haruni pamoja na watoto wake. Na ndio maana unaona hapo ukisoma tu pale kwenye mstari wa 22 tunaona Bwana anamsemesha Musa, anamwambia Musa, mwambie Haruni na watoto wake ya kwamba hivi ndivyo watakavyowabarikia wana wa Israeli, wana wa Israeli. Na ukijaribu kuangalia huko chini kwenye mstari wa 27 anasema hivi ndivyo watakavyoliweka jina langu kati yao, watakavyoliweka jina langu kati yao, nami Mungu nitawabarikia. Kwa hiyo kumbe baraka inapoachiliwa, maana yake ni kwamba jina la Mungu limeachiliwa kwenye maisha ya watu husika kupitia ile baraka ambayo Mungu ameiachilia kwa watu husika. Sasa angalia hiyo baraka. Biblia inasema hivi, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kitu gani hapo nataka uone kwenye maisha yetu ya leo? Kwenye maisha yetu ya leo kuna namna Mungu anatamani tuishi kwenye mfumo wa maisha ambayo ameyakusudia yeye. Mfumo huo wa maisha ni mfumo wa maisha ambayo yamebeba baraka za kimungu, ambao umebeba baraka ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo kwenye maisha yetu. Sasa ukijaribu kuangalia baraka ya kwanza ambayo Mungu anatamka na iwepo kwenye maisha yetu, anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baraka ya Mungu inapoachiliwa mahali popote, huwa inaenda pamoja na ulinzi, inaenda pamoja na ulinzi. Na ndio maana hapa anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Kwa hiyo baraka inapoachiliwa kwenye maisha ya mtu, kwa sababu baraka huwa ina kawaida ya kuachilia maongezeko, na maongezeko yanapokuwepo, adui wanapambana kwa kila namna ili ahakikishe ya kwamba mtu afanikiwi na maisha yake hayaendi kama ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu anafahamu hilo, ndio maana baraka ya Mungu inapokuja huwa inakuja pamoja na ulinzi ndani yake, inaambatana na ulinzi ndani yake. Ndio maana hapa anasema Bwana akubarikie na kukulinda, kwa sababu baraka ya Bwana inaenda pamoja na ulinzi ndani yake, inaenda pamoja na ulinzi, inaenda pamoja na ulinzi. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, nami siku hii ya leo ninakutamkia ya kwamba Bwana akubariki na akulinde. Bwana akubariki na akulinde. Akubariki na akulinde kazini, akubariki na akulinde kwenye biashara, akubariki na akulinde unapotoka na unapoingia, akubariki na akulinde unapofanya jambo lolote kwenye maisha yako. Bwana akubariki na akulinde katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini ulinzi unaenda na baraka? Ni kwa sababu adui yuko kazini siku zote na saa zote ili kuhakikisha ya kwamba uharibifu unatokea kwenye maisha yetu, mabaya yanatokea kwenye maisha yetu, hila za adui zinatokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anapotubariki na baraka yake inapokuja kwenye maisha yetu, inaenda na ulinzi ili adui asipate nafasi ya kuingiza mabaya, ya kutufanyia mabaya, ya kutufanyia hila au ya kufanya uharibifu wa aina yoyote katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunalindwa, tunalindwa na nguvu za Bwana. Mahali popote unapoona vitu vyako vinaharibika, mambo yako yanaharibika, mambo yako hayaendi kama ambavyo umekusudia, tamka tu baraka. Tamka tu baraka. Unapotamka baraka ya kimungu juu ya hilo eneo, kuna namna mambo yataenda vizuri, maongezeko yatatokea. Pamoja na maongezeko kutokea, na ulinzi wa kimungu utakuwepo. Tuendelee mbele kidogo. Mstari 25 anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Baraka ya Bwana inapokuja kwenye maisha yako na inapoachiliwa kwenye maisha ya mtu wa aina yoyote, mtu yeyote, baraka ya Mungu ina kawaida ya kwenda kwenye maisha ya mtu pamoja na nuru ya kimungu, na nuru ya kimungu. Ndio maana hapo anasema akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, kwa sababu baraka inapoachiliwa kwenye maisha yako au unapojitamkia baraka ya kimungu kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba wakati huo huo ulipojitamkia baraka, kuna namna uso wa Mungu unakuelekea, na uso wa Mungu unapokuelekea, nuru ya kimungu inakuwa kwenye maisha yako. Nuru ya kimungu inakuwa kwenye maisha yako, na nuru inapokuja, nuru ina kawaida ya kufukuza giza na kuondoa giza kwenye maisha yetu. Na moja ya silaha ambayo adui huwa na kawaida ya kuitumia ili kuvuruga maisha ya wana wa Mungu na kuharibu maisha ya watoto wa Mungu ni giza, ni giza, silaha ya giza, silaha ya giza, silaha ya giza. Unashangaa tu uko kwenye biashara, adui anapoachilia giza kwenye biashara, unashangaa unafanya biashara, wateja hawaji. Sio kwamba hawataki kuja, Unakuta wakija kwenye biashara hawaoni bidhaa zozote unazoziuza. Kwa nini hawaoni? Hawaoni kwa sababu kuna giza limeachiliwa kwenye biashara. Na ndio maana unaweza ukaenda mjini ukakuta maduka yamefuatana yanauza bidhaa zinazofanana na zinauza bidhaa hizo kwa bei zinazofanana, lakini mmoja ana wateja sana, lakini mwingine yuko amelala, yuko amelala usingizi. Kwa nini amelala usingizi? Sio kwamba hataki kuuza, sio kwamba amekuja hapo kulala. Unakuta wateja hawaoni bidhaa anazoziuza. Kwa nini? Kwa sababu unakuta adui ameachilia giza. Lakini unapojitamkia baraka na unapotamka baraka, ile baraka inaruhusu uso wa Mungu uelekee kwenye hilo eneo au kwenye hiyo biashara. Na uso wa Mungu unapokuwa kwenye hiyo biashara au kwenye hilo eneo, kitu ambacho kitatokea ni kwamba nuru ya kimungu itakuwepo hapo. Nuru ya kimungu ikiwepo, Giza linaondoka, giza linafukuzwa. Oh, haleluya! Huyu Yesu ni mzuri sana. Ndio maana pia kuna wakati adui anaweza akaachilia giza kwenye uso wa mtu. Akiachilia giza kwenye uso wa mtu au kwenye maisha ya mtu, huyo mtu atashangaa ghafla amepoteza kibali, anakuwa hana kibali maeneo tofauti tofauti, anakosa kibali kazini, anakosa kibali kwenye biashara, anakosa kibali kwenye mahusiano, anakosa kibali kwenye ndoa. Anashangaa anachukiwa tu ghafla, anachukiwa maeneo tofauti tofauti. Ukimuuliza nini, haelewi. Unakuta adui ameachilia giza kwenye uso wake au kwenye maisha yake. Lakini mtu wa namna hiyo atakapogundua nguvu ya baraka ya Bwana, akajitamkia baraka, maana ni kwamba ile baraka inapokuja inaachilia nuru mpya. Ikiachilia nuru mpya, maana ni kwamba huyo mtu atatembea na kibali kipya, atatembea na kibali, atapendwa maeneo tofauti tofauti, akizungumza atakubalika, akionekana atakubalika, popote anapokuwepo anakuwa anakubalika. Kwa nini anakuwa anakubalika? Anakubalika kwa sababu amebeba baraka ya Bwana, amebeba baraka ya Bwana. Oh, usicheze na mtu aliyebeba baraka, usicheze na mtu aliyebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa ana kibali, mtu aliyebarikiwa hatumii nguvu kubwa kupambana, mtu aliyebarikiwa vitu vyake vinaenda vizuri kwa wepesi tu na inakuwa kama mteremko. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu amebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa halogeki. Mtu aliyebarikiwa hakuna namna utatuma uchawi kwenye maisha yake na huo uchawi ukasimama. Kwa nini? Kwa sababu amebarikiwa, amebarikiwa. Hebu sema nguvu ya baraka. Ndiyo, sema tena nguvu ya baraka, nguvu ya baraka kabisa kabisa. Na jambo lingine nalotamani tuone hapa, tunaona hapo mstari 26 anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ukijaribu kuangalia hapo vizuri, Bwana anapomwinulia mtu uso wake anaachilia na amani kwenye maisha ya mtu. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba baraka ya Mungu inapokuwepo kwenye maisha ya mtu huwa inamtengenezea huyo mtu na amani ya pekee na furaha ya pekee kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapojitamkia baraka au unapotamkiwa baraka, hiyo baraka inapokuja kwenye maisha yako huwa ina kawaida ya kuleta uso wa Mungu uwe sehemu ya maisha yako. Na uso wa Mungu unapokuwa sehemu ya maisha yako, huo uso wa Mungu unasababisha furaha na amani ya pekee uwe sehemu ya maisha yako, uwe sehemu ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Biblia inasema hivi, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Kwa nini? Kwa sababu uso wa Mungu unapoenda na mtu, Mungu anampa huyo mtu raha, anaachilia raha kwenye maisha ya huyo mtu, anaachilia amani kwenye maisha ya huyo mtu. Na ndio maana ukisoma maeneo tofauti tofauti kwenye Biblia, mahali pengi ambapo baraka imetajwa, baraka hiyo inaambatana na amani, inaambatana na amani. Kwa kama unaona huna amani kwenye ndoa, tamka tu amani, tamka tu baraka kwenye hiyo ndoa yako. Hiyo baraka utakayoitamka kwenye ndoa italeta na furaha. Kama unaona hakuna amani kazini, tamka tu baraka kwenye hiyo kazi, ya kwamba katika jina la Yesu natamka baraka juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu natamka baraka juu ya nafasi yangu kazini. Unapotamka tu baraka, kuna namna na amani ya Mungu inakuwepo kwenye maisha yako, inakuwepo kwenye hilo eneo la kazi, inakuwepo kwenye biashara. Mahali ambapo unaona kuna mafarakano, tamka tu amani. Unapotamka amani unapotamka baraka kwa imani, wakati huo huo amani inakuja kwenye hilo eneo, amani inakuwepo kwenye hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya kujitamkia baraka. Penye baraka pana furaha, penye baraka pana amani, penye baraka huzuni inaondoka. Na ndio maana nguvu nyingine ya baraka ambayo unatamani uone ni kwamba unapojitamkia baraka, ile baraka ambayo umeitamka inafungua malango ya kiuchumi, inafungua malango ya kiuchumi. Baraka ina kawaida pia ya kumfungulia mtu malango ya kiuchumi ili afanikiwe kiuchumi. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mithali Sura ya 10 mstari 22. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari 22. Mithali 10 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Umeona hapo? Biblia inasema baraka ya Bwana inatajirisha, inatajirisha. Tukisema huyu mtu ni tajiri, manake amefanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba baraka ya Bwana huleta mafanikio ya kiuchumi, na hayo mafanikio ya kiuchumi yanayokuja kutokana na baraka ya Mungu ambayo imeachiliwa kwenye maisha ya mtu husika au kwenye maisha yako, haichanganyi huzuni na hiyo baraka yake, haichanganyi huzuni na hiyo baraka yake. Kwa hiyo baraka ya Mungu inapokuja mara nyingi inafungua na malango ya kiuchumi. Wewe ukiona tu kuna unateswa na madeni, unapambana kulipa madeni hayaishi, jitamkie tu baraka, tamka tu baraka, tamka tu baraka kwenye uchumi wako, utaona namna ambavyo Mungu atakusaidia kuyamaliza hayo madeni. Unaona kuna namna uchumi wako hauendi vizuri, usitumie nguvu kubwa, unahitaji tu baraka. Nenda kwa mchungaji wako mwambie akutamkie baraka, nenda kwa mtumishi wa Mungu mwambie akutamkie baraka, au wewe mwenyewe pia unaweza kujitamkia baraka kwa njia ya maombi, na utaona namna ambavyo Mungu atakufungulia malango ya kiuchumi. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya baraka ya Mungu na mafanikio ya kiuchumi. Kwa unapojitamkia baraka, malango ya kiuchumi yanakuwa wazi, malango ya kiuchumi yanafunguka. Kwa nini? Kwa sababu baraka inamleta Mungu kazini, baraka inaturudisha kwenye nafasi. Na ndio maana Mungu alipotaka Adam na Hawa waongezeke, watawale, wamiliki, ilibidi awatamkie baraka. Kwa nini? Kwa sababu baraka ndio inaoleta maongezeko, baraka ndio inaoleta kustawi, baraka ndio inaoleta kutawala, baraka ndio inaoleta kumiliki. Nami siku hii ya leo katika jina la Yesu ninakuombea Bwana Mungu akubariki na akulinde katika jina la Yesu. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo baraka za Mungu ziwe sehemu ya maisha yako ili ukastawi katika jina la Yesu. Ninakutamkia kupitia hiyo baraka ambayo nimekutamkia katika jina la Yesu ukastawi, katika jina la Yesu ukafanikiwe, katika jina la Yesu mambo yako yaende vizuri kwa wepesi, katika jina la Yesu Kristo malango yako ya kiuchumi yawe wazi daima, ukapiga hatua mpya kila iitwapo leo, kwa sababu umebarikiwa. Unapita kwenye vita nzito na unahitaji upenye kwenye hiyo vita kirahisi. Usitumie nguvu kubwa sana, jitamkie tu baraka ya Bwana. Tamka ya kwamba nimebarikiwa mimi, hata hii vita nitaishinda katika jina la Yesu Kristo. Unaona kuna mambo hayaendi vizuri, unajisikia hali ya kukata tamaa. Usikate tamaa, jitamkie baraka. Tamka ya kwamba nimebarikiwa, mimi ni mzuri, nitapenya, nitafanikiwa, nitavuka. Na utaona namna ambavyo Mungu atakufungulia milango ya ajabu kabisa kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu ninakuombea baraka za Bwana. Mungu Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya mtoto wako aliyenifuatilia, sante kwa ajili ya maisha yake. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuomba e Bwana, umbariki mtoto wako huyu kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Mungu Baba umbariki, Mungu Baba umtunze, Mungu Baba umheshimishe, Mungu Baba umwinue, umpe kustawi, umpe kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ya kwamba e Bwana umbariki na kumlinda mtoto wako huyu na vitu vyake na mali zake na familia yake. Ninamtamkia ya kwamba e Bwana umwangazie nuru za uso wako na kumfadhili yeye na vitu vyake na familia yake. Bwana Mungu, ninakuomba umwinulie uso wako na umpe amani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye huyu mpendwa na vitu vyake na familia yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mpendwa wangu, umebarikiwa, umebarikiwa, vitu vyako vimebarikiwa, nafasi yako kazini imebarikiwa, biashara yako imebarikiwa, chochote unachokifanya kimebarikiwa. Umebarikiwa wewe.
Amini hivyo katika jina la Yesu. Karibu sana, niandikie kwenye komenti hapo chini ya kwamba nimebarikiwa, nami naamini ya kwamba umebarikiwa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe. Usisahau kulike channel hii, kulike video hii, lakini pia usisahau kushare link hii na wengine ili nao pia wapokee baraka hizi. Utakuwa umehubiri pamoja nami. Mungu akubariki sana. Amen.